Atongoria kaunti ya Nyeri nĩmeranĩire ũnyitanĩri wao thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua magĩtongorio nĩ ngavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, seneta Wahome Wamatinga, mũmbunge wa kaunti gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ maugĩte hatarĩ nganja magũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari na makĩria nginyagia mbara ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ya kũhĩtana na njohi njũragani hamwe na ndawa cia kũrebia. Marĩtio hĩndĩ ya ũheani wa irio mwena wa Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa kũrĩ etĩkia a ndini ya gĩithĩramu rĩrĩ marehingũra nĩ ũndũ wa mambura ma Ramadhan kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri anyirĩrie atĩ kũhĩtana na thumu ũyũ ndũgũtiganwo naguo wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango.
Ile kazi unaifanya ya kupambana na pombe haramu. Katika Uislamu hakuna pombe halali, zote ni haramu. Nataka kukuhakikishia kwamba dunia mzima, Waislamu wote dunia mzima, na ushahidi ni Quran, nitakupatia uende ukasome.
Sisi tuko katika informal settlements sana sana katika hizo area. Sisi yetu ni kukushukuru kwa sababu umetufikiria na umetutembelea na pia hujakuja mkono mtupu. At least kwa sasa sisi tutatafuta kidogo tu ya kuongeza, wakati wewe ukitushikilia kwa hizi siku tatu nne zimebaki, sisi tutaangalia ile ya siku ya Idi.
Ningekuomba tafadhali, vile unapigana na hii maneno ya pombe, hata hii maneno ya fertilizer tuangalie, tujue ni nini mbaya. Lakini nyinyi wakulima mjue sio fertilizer yote iko mbaya. Kwa hivyo muache kuogopa, muende mchukue fertilizer ndio muweze kupanda juu kunanyesha kwa wakati huu.
Naibu Rais, sisi watu wa Nyeri, unajua sisi ni watu ambao wenye kutia bidii, lakini kidogo madawa ya kulevya na pombe haramu ilikuwa karibu iangamize vizazi hivi vyetu, na hiyo vita unaendelea nayo, Naibu Rais, ningetaka nikwambie tuko pamoja, tumeshikana na wewe.
Tendo hili ambalo umelifanya liko ndani, na pia katika Ukristo tendo hili liko la kuwafikiria wale ambao hawana na ukawaletea. Sisi kama viongozi wa Nyeri, na iwe ni MCA, iwe ni commissioner, iwe ni nani yeyote ambaye anavunja amani hapa, Your Excellency, huyo si mtu wetu. Sisi tunataka kukuheshimu na upewe heshima Kenya mzima. Kucheza na fertilizer ni kucheza na maisha ya Wakenya, kwa sababu rais na naibu rais wanang'ang'ana tuwe na kitu kinaitwa food security. Kupitia mipango yao sasa, Kenya yenyewe tuliweza kuongeza by 200 million bags za mahindi, na ndio mnaona hatuna njaa tena. Hata nyinyi mjiangalilie, rais na naibu walipoingia, mvua imekuwa ni kama kila siku, si ni kweli? Hata Mungu amesema wanato.
Tuko na vita dhidi ya pombe ile mbaya, lakini yeye anasema pombe yote ni mbaya, lakini sisi kama serikali hatupigani na yote, tunapigana na ile mbaya, ile sumu, hiyo ndio tunapigana naye, si ndio? Sasa na madawa ya kulevya. Na hapa katika Nyeri County nataka nimshukuru County Commissioner, Police Commander, watu ya DCI and watu ya AP, they have done a good job na waendelee. Na mimi nataka niseme hakuna hongo itachukuliwa, hakuna mtu takubaliwa kutengeneza sumu akijifanya ni pombe ya kuua watoto wetu. Na hapo tumekanyagia hapo. Na hii vita wengine walikuwa wanasema tutafanya wiki 2 tuchoke. Hii vita ni ya miaka 5. Mpaka tuende uchaguzi tutaendelea naye. Lakini ikiisha mbele tunawachana naye, si ndio? Hii vita itaendelea mpaka tutoe pombe haramu na madawa za kulevya kati ya watoto wetu.
Kamĩtĩ.